Sasa baby, unaje ile mpango niliokuambia?
Mm.
Maana nasikia kuna harusi hapo kwa jirani pale, na mimi nilikuwa nataka pale uchomekeze vizuri sana. Kwa hiyo unahitaji kama kiasi gani?
Wale pesa ambayo utasema mimi sawa kwangu,
Usiniambie kiasi nitasimamia, wewe kuwa be free, eh? Kuwa na amani.
sawa chochote kile.
Ah, alafu nilikuwa nimekumbuka
Mm.
kuna kitu nimekisikia, lakini sijui kama kiko na ukweli ndani yake ama ni vipi.
Kitu gani hicho?
Niko na rafiki yangu mmoja ameniletea habari juzi, yaniambia kuwa wewe unatoka na Omari.
Mimi natoka na Omari.
Hiyo ni kitu ndio maana nimekwambia nikuulize, sikuja kwa ushari, ndio maana nilikuwa naomba nikuulize.
Rafiki yako yupi mwenye ambaye alikuambia mambo haya?
Kuna jamaa mmoja tu hapa mtoto hapo mtaa wakati hapo aliniambia wewe unatoka na Omari. Sasa sijui kama kiko na ukweli ndani yake.
Mimi nimekosa kutoka naye nitoke na Omari nikuache wewe mwenye ambaye tumetoka mbali. Naanzaje kukuacha wewe namfuata yeye?
Hata kama tumetoka mbali, lakini uwezekano wa kutoka na Omari upo. Hatujaanza sisi, wako watu wametoka mbali, wamesaidiana, mwingine amemfundisha, lakini baada ya muda anakuja anachitiwa.
Kwa hiyo hata huniamini mimi, waamini maneno ya kuambiwa na watu huko.
Sijamaanisha hivyo mpenzi, si eti sikuamini, kukuamini na kuamini.
Hauniamini.
Ah, lakini vizuri, Omari mwenyewe ndio huyo hapo. Ngoja tuje tumuulize, tujue ukweli uko wapi.
Sawa, acha afike tumuulize, kwani kuna nini?
Sawa, tumngoje.
Kani mambo gani mwanangu, tunaonyeshana?
Sasa mambo gani ndio nini kaka? Hebu kwanza tulie, hebu chukua tano.
Ah, salamu ya nini maze? Salamu ya nini? Salamu ya nini?
We, hivi unamuelewa mpenzi?
We mara ngapi maze, na mara ngapi nakwambia kwamba
Simuelewi pia mimi.
Mara ngapi nini?
mtoto wa kike mimi niko naye ndugu yangu.
Hebu tulia kwanza, punguza jazba, punguza shemeji yako.
Ah, wewe urafiki wa unafiki mwanangu.
Kivipi
Maze mimi mara ngapi nakwambia maze, kuna mtoto wa kike nimempenda, nimemzimia, yani miguu yangu, moyo wangu, akili zangu, yani kila kitu kwangu.
mpenzi? Haya ndio nilikuwa nakwambia na haya ndio nilikuwa nazungumza.
Mambo gani?
Kwani kunini hapa? Mbona magombana?
Shem, Shem tulia.
Ah,
Hapa kuna kesi. Unaelewa?
Kesi gani hiyo?
Mimi huyu ni mpenzi wangu na wewe wanijua. Nikawa nimepata fununu kwa kuna jamaa yuwatoka naye na jamaa mwenyewe ndio huyu. Shida yenye iko huyu asema huyu ni mpenzi wake.
si ni mpenzi wangu ndugu yangu huyo.
Sasa sijui na mimi mwenyewe hata nimechanganyikiwa, sielewi ni mpenzi wake toka lini na ni kivipi.
Kwa hiyo dada, wataka kusema hao wote wanakugombania mtu mmoja?
Ndio hivyo, mimi sielewi, nimepata hapa yote.
Ah,
Twamgombania vipi mtu mmoja wakati mimi najua ni mbebi wangu huyu?
bwana
Sasa unayemsiosema ni bebi wake, wewe na ni bebi wake, unaye bebi wake, itakuwaje sasa?
si ni wa kwangu.
Si nyote mwapenda msichana mmoja? Acha niwape challenge.
Challenge gani?
Sasa challenge yenyewe ya jera hapa.
Ehe,
Wewe songa hapa.
mimi niko tayari, mimi niko tayari.
Songa.
Mimi niko tayari kwa chochote kile,
Eh,
Uko tayari kwa chochote?
niko tayari.
mimi niko tayari.
Sasa acha niwape challenge leo.
Bora nipate mpenzi wangu.
Mpenzi wako utampata tu. Leo ni ile siku. Nataka kujua mkweli ni upi.
Sawa.
Nyote mwatakana mfunge macho.
Ah, vitu vya kufunga macho tena?
Funge macho.
Fungeni macho, si kila mmoja sema huyu ni mpenzi wake.
Sawa, sawa,
Sawa, kwa sababu
Funga macho.
sawa, sawa, mimi niko
nampenda itabidi tumfunge macho.
Sawa, fanya hivyo basi.
tayari. Mimi niko sawa.
Nitahesabu moja mpaka tatu. Mwenye atamkumbatia wa kwanza au msichana, yeye ndo atakuwa demu wake.
Ah, mwanangu ushakosa, huna mwai, ushamkosa mwanangu.
Sawa, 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 sawa.
Funga macho.
Shem, twende nalo.
Sawa, fungeni macho.
Nimefunga, mimi nimefunga.
Kwa hiyo mwenye atamkumbatia ni wake,
Mimi safi kwangu.
Atakuwa wake.
Mimi safi mimi.
afunge huyo jamaa, maana namjua huyo.
Ah, funga.
Mimi nimefunga. Mimi nalijua hili.
Fungeni macho.
Sawa,
Nimefunga mimi,
Umefunga?
sawa,
umwangalie huyo.
Umefunga?
sawa.
Nimefunga macho.
Acha nimwangalie na huyu naye. Umefunga macho kabisa kabisa?
Funga kabisa kabisa.
Ah, kuweni tayari. Nitahesabu mpaka tatu hapa.
Sawa.
Ja.
Mbili.
Tatu.
Ah, mwanangu ni.